Rasmi partnership na serikali ya Tanzania. Simba Sports Club pamoja na wadau mbalimbali inatambua ukubwa wa nchi yetu, na sisi tumeona kwamba ni wajibu wetu kama Watanzania na mabalozi kwenye mpira kutangaza nchi yetu. Tumeona nafasi kwenye jezi zetu za Champions League tunapoingia kwenye hatua ya makundi na kule mbele. Tumeamua kuzindua logo mpya pamoja na slogan ya Visit Tanzania. Umeiona hapa nyuma inaitwa Visit Tanzania, na tunapomaliza shughuli tutakuonesha jezi. Simba imeona uzito wa kazi yetu, imeona umuhimu wa kutangaza nchi yetu. Simba itaenda kusafiri, tunaenda Congo Jumanne, tutaenda Sudan kucheza na Al Merrikh mwezi wa 3, na tutaenda Egypt mwezi wa 4 kucheza na Al Hilal, pamoja na mechi 3 nyumbani. Tumeamua kuchukua nafasi hii kupeperusha bendera ya nchi yetu, kuitangaza vyema, sio kwenye jezi pekee, but pamoja na social media. Watu wengi unajua kwamba Simba nao ni club namba 1 duniani inaongoza kwenye Instagram growth. Na tumeona tuchukue hii nafasi kutangaza nchi yetu kupitia social media pamoja na baadhi ya promotional materials. Team inaposafiri itavaa barakoa za Visit Tanzania na Simba Sports Club. Team inaposafiri utaona mabegi Visit Tanzania na Simba Sports Club na baadhi ya bidhaa kule mbele tutatangaza kwenye social media.
Na kupongeza sana uongozi wa Simba Sports Club chini ya uongozi wa mwanamke shujaa Barbara Gonzalez. Naipongeza Simba kwa sababu kama alivyosema Dr. Alan Kijazi, naibu katibu mkuu, tukio hili tunalolifanya leo kati ya serikali na Simba ni tukio la kwanza kihistoria. Ndugu zangu wa Simba walikuja ofisini, sio kwamba sisi tuliwaita, la hasha, walikuja wao wakasema kwa sababu wameingia kwenye Champions League, ligi ambayo inatangazwa na televisheni kubwa na nyingi duniani, ligi ambayo inatazamwa na wananchi wengi barani Afrika na dunia kote, basi wamejitolea kwa bure kabisa pasipo kuomba hata shilingi kutangaza utalii wa Tanzania kwa kuandika katika jezi za Simba eneo la mbele ambalo ndio eneo prime kuliko eneo lolote lile, maneno Visit Tanzania. Maneno yako kwa Kiingereza, sio kwa Kiswahili, kwa sababu tunaowalenga ni watalii wa kutoka nje. Ni hatua kubwa sana. Thamani ya hapa kifuani kwa timu yoyote ya mpira kwa level ambayo Simba wamefikia sio chini ya shilingi bilioni 1. Kwa walichokifanya Simba ni sawasawa na mtu ambaye ametoa shilingi bilioni 1 ameipatia Wizara ya Maliasili na Utalii ili kufanya matangazo. Tumepokea ofa hiyo, tumepokea msaada huo ambao unatolewa kwa mara ya kwanza na klabu yoyote hapa Tanzania kwa mikono yote miwili. Tunawashukuru sana Simba. Lakini siku zote nilikuwa nikimsikiliza mdogo wangu Haji akisema Simba next level. Nilikuwa sielewi elewi, lakini leo ndo nimeelewa. Hii kweli Simba next level.